Nimeona mzee Patrick Lumumba huko nje pia, tumpe tu shangwe zetu kwa sababu hawa wazee, asante sana. Asante sana, Mungu akubariki mzee Patrick. Sasa nataka nilete neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno, neno, neno ni Oh, ni neema. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema ya harusi, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Ni siku ambayo nataka niongee kuhusu ndoa, lakini sitahubiri kuhusu ndoa kwa sababu kanisa linaanza na ndoa. Ndoa ikivuja, kanisa litavuja. Ndoa ikianguka, kanisa itaanguka. Kwa hivyo tuizitunze ndoa zetu. Hakuna mwanamke mzuri kuliko huyo na hakuna mume mzuri kuliko huyo. Ambie mwenzako, shika sana mwenye uko naye. Kama ni kumaliza kuhubiri ndoa, nimemaliza. Aburahamu naye kuyomba huyo anaomba nomba liko John vituko ni kukaji la wole sumo ne sumo. Yasawa kasi. Nimemaliza mambo ya ndoa, sitaongea tena kwa ndoa. Nimemaliza, nataka nihubiri neno la Mungu. Ninaamini kuna mtu amekuja hapa na anataka sikie tu Mungu anasema nini. Ndoa iheshimiwe. Mungu anapenda ndoa sana na anaheshimu ndoa sana. Watunze ndoa yao hii. Nimehudhuria harusi nyingi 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 sana. Nyingi mno. Nyingi nimeshikanisha. Na wengi karibu 40% they did not make it. Wanapofanya harusi, bibi anamea pembe sababu amesaini karatasi ya serikali. Ampeleki mahali. Hatoki. Mwanaume naye sasa anakuwa kituko. Tutunze ndoa zetu. Bwana asifiwe. Tunatakia Shem na Elizabeth maisha mema yenye Mungu atafanya uzuri ndani mwao. They should be good example so that we may emulate them. Tuwaige, tutamani maisha yao. Hiyo sauti yenye nimesikia naitwa Elizabeth ile ya Amerika isipotee. Sawa. Walianza kushikana mikono kama sijaambia washikane, wasiachane sasa. Waendelee kushikana mikono. Hata kama nikufundisha ndoa, nimefundisha sana leo. Genesis 22 verse 1 to 14 itakuwa mfupi na tutaona chenye Mungu anataka kifanyike. Iwina wicherasi ya kunyasa. Iwe Senior Pastor Victor. Wina wicherasi ya kunyasa. Huyo Nyasaye, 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 Nyasaye iwe Nyasaye watoto. Akiwa mbali, wacha nisome Genesis 22 verse 1 to 14. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, kamwambia, Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, Na Isaka mwanawe. Akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule, tutaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akisema, babangu. Na akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, kaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, kamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, kakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao pekee. Ibrahim akainua macho akaangalia, na tazama, kondoo mme yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahim akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Ambia watu wawili itapatikana. Mwambie kwa sauti nzuri nikusikie huko mwambie. Ni watu wawili wenye mwambia, mnaambie mimi. Washirika wangu wenye wanashiriki hapa na huna mke, zaidi saa kupata mwanamke, mwambie itapatikana. Usiogope ati ni mgeni amejipaka sana. Ongea, labda utapata bahati yako. Wasichana wangu wenye wako hapo wenye hawana waume, usiogope huyo mtu wa karibu na wewe. Mwambie itapatikana. Nilikuita usome Victor na Isami. Thank you. Itapatikana. I appreciate your strength, Senior Pastor Victor. God bless you. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Itafanya nini? Ibrahim alimcha Mungu, akakaa miaka mingi akingojea mtoto na hakupata. Ikabidi azae na kijakazi wake mtoto ambaye anaitwa Ishmael. Alizaa na Hagar, lakini mtoto wa ahadi hakuwa Ishmael. Mtoto wa ahadi alikuwa Isaac. Na wakati Mungu anambariki mtu wa Mungu na mtoto Isaac, mambo yanaanza kufanyika ambayo ni ajabu. Mungu akaambia Ibrahim, nataka unipee mtoto wako, mtoto wako wa pekee umpendaye. Na mimi naona kwamba Isaac is an example of Christ, the only son of God whom God loves. Mtoto wenye Mungu anapenda, mwana wa pekee. Okay, ni vizuri Ibrahim angemtoa huyu mtoto, lakini kunyang'anya mama mzee kama Sara mtoto, kumwambia kwamba leo ninaenda kuchinja mtoto, haiwezekani. Huyu mama anaweza kutafuna kwa meno kwa sababu imemgharimu miaka mingi kumpata mtoto, hawezi kubali. Ilimbidi Ibrahim anyamaze, akavumilia na akaweka siri na akatayarisha mtoto wake mapema na akatayarisha wafanyikazi mapema na akaandaa kuni atoke kwenda kutoa sadaka, akijua vizuri sadaka ni mtoto wake wa pekee. Jambo la kushangaza, sihubiri kuhusu ndoa, nishamaliza ushauri wa ndoa. Waishi maisha yao vizuri, tunawaombea, wasituangushe, wasituaibishe. Mimi nataka nihubirie mtu atoka hapa amepona. Nataka nihubirie mtu hapa mpaka afunguliwe. Na kama umeingia hapa, ulcer zitaisha, fibroids zitaisha, kansa itaisha, Umaskini itaisha na kila mtu atakuwa na ushuhuda kwa jina la Yesu. Hata wenye wako nje lazima kitu kifanyike. Ilimgharimu Mungu kunileta huku. Sikuzaliwa huku mimi, alinileta mwenyewe. Na aliponileta kwa boma hii na kwa mji huu, na wewe ukuja hapa kwa in the name of wedding, hauendi bure, unaenda na muujiza fulani, unaenda na kitu kizuri jamani. It's a miracle to be here. Mimi ningefikaje hapa? Mzee wa hii boma alikuwa mkali sana, alikuwa anaitwa Otieno Faris. Wow. Wow. Na kaniona na kanipenda. Baada ya yeye kuponywa, licha yeye kupumzika sasa kifuani kwa Bwana, alinipenda na akanipea mahali hapa niweke kanisa. Haiwezi enda bure wewe kuja. Lazima kitu kifanyike kwa jina la Yesu. Kwa hii nyumba viwete wametembea ama hawajatembea? Kwa hii nyumba wendazimu wamepona ama hawajapona? Hata leo niko na ushuhuda inaitwa Okonji, mwenye alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hii nyumba wenye walikuwa wamefungwa walifunguliwa ama hawajafunguliwa? Na kama uliona, maana kuna wageni wengi leo hawakuona. Kama wewe unajua uliona, tumpe Bwana kelele sekunde 7 tu. Sekunde 7 za kelele. Kwa sababu Bwana ndiye alifanya. Bwana ndiye alifanya. Mungu ndiye alifanya. Walikuja hapa wamefungwa wakafunguliwa. Walikuja hapa watembei wakatembea. Walikuja hapa wamepindana, Mungu akanyosha mifupa yao. Walikuja hapa wakiwa na kifafa, walitoka ni wazima. Hata wewe mwenye umekuja unaenda na kitu kizuri. I have no silver no gold, lakini niko na neema. Kama uliacha vita nyumbani upate amani. Kama unawindwa upate, Mungu amekupa neema. Yeah, maadui wote wanaanguka kwa jina la Yesu. I hope I'm speaking to somebody in Jesus' name. It's not in vain. Unaweza kuwa ulikuja kwa kubeba tu. Unaitwa transporter, but you are going with something today. Unaenda na kitu leo kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa umekuja kama mpishi, si kupika kumekuleta tu. Leo kuna sherehe nyingi na mazishi mengi. Why you kukua hapa? Kuna kitu Mungu anataka uende nacho. Tungeshangilia kwa sababu Bwana anaenda kutenda kitu mahali. Ninasikia kwa ulimwengu wa roho. Ninasikia ndani mwangu kitu kinaenda kutendeka. Yeah. Ninasikia kuna kitu kinaenda kutendeka. Jina langu ni Zedi na Mungu alinipea neema. Yeah, mimi ni Zedi. Nikikuangalia hivi pepo ikiwa ndani mwako inaanguka. Nikikuwekea mkono kama umerogwa uchawi inachomeka. Nikikupea handkerchief yangu kama umefungwa unafunguliwa. Ninajijua mimi ni nani. Oh, karibu niingie kwa ujumbe wa redio leo. Nimehubiri redio asubuhi nikasema jijue wewe ni nani. Kwa hivyo nataka niongee kuhusu Sara. Mama mzee mwenye hakupata mtoto. Anamzaa mtoto akiwa mzee. Na mzee anasema kwamba naenda kutoa mtoto sadaka. Na Mungu aliambia Ibrahim, utakuwa na uzao mwingi. Nitapataje uzao kama nitachoma huyu mtoto? Nitapataje watu wengi kama nitachoma huyu mtoto? Jina langu litaendeleaje kama nitachoma huyu mtoto? Lakini Mungu anasema nataka sadaka. Na leo sitaki kuhubiri kuhusu sadaka. Na sitaki kuhubiri kuhusu uzee. Kuna kitu chenye Mungu amenipea nihubiri hapa. Mahali palipochaguliwa, ama mahali panapofaa, ama mahali panapostahili, ama mahali penye unatakana kukua. Kuna watu wengi wamepatikana mahali penye hawafai kukua. Mwalimu Festo, ningeweka kanisa Isaba, singekuwa na neema yenye niko nayo, kwa sababu singekuwa mahali palipochaguliwa. Yeah. Oh my God. Kuna watu walikuja wakanichukua wakaniambia niko na kanisa kubwa Nairobi, nitakuwa na kulipa 20,000 kila mwezi. Nikamwambia nimetosheka na 400. Maana sitaki kutoka mahali penye pamechaguliwa. Biashara zako huwezi weka mahali popote, lazima ukuwe na mahali.
Penye panafaa, penye panastahili. Hapa uzito wa ujumbe wangu nitaupea mahali palipochaguliwa. Mungu anaambia Ibrahim, toka uende mahali penye nitakuonyesha. He doesn't disclose the region or the venue. Anamwambia wewe enda tu, nitakufunulia mahali pa kukua. This means you must have a spirit of discerning. Lazima uwe na roho ya utambuzi ndani mwako, ndio ujue ni mahali penye Mungu. Ubaya wenu leo mmeweka malipstick, mmepaka marangi kwa midomo, hata mkae kama Wakristo. Mnanichanganya tu leo. So I want to emphasize on the chosen place, the right place. Hata ukioleka mahali penye Mungu hakutaka uoleke, utateseka wewe. Lazima uoleke mahali penye Mungu. Kuna wengine walioleka kwa boma kwa sababu kuna gari, huyu ni mwalimu ama huyu ni daktari. Nataka nikwambie, afadhali ungeoleka kwa mkataji wa miwa na ukuwe na amani kuliko kwenda kujifinyia. Oh my God. Ooh. I want to preach something. Want to preach somebody today. Mahali palipochaguliwa. Ninahubiri na wachungaji wangu wako nje. Hao mchunge sana kwa kabineti yangu, labda mtakuta kwa ndani. Kama wewe ni pastor, ingia hapa ndani. Haujapewa idara yote kusimamia na umeenda nje. Kuja. Pastor yote. Wewe peke yake ndio nimepea kazi. Sawa? Sawa sawa. Ulitahiriwa? Chosen place. Hiyo ndio roho ya ukaidi. Baba na hudumu na wengine wako huko, watu huwezi jua kama wanapanga mambo yao na njama zao. Unaona vile wanafuatana? Ama walikuwa wanataka Shemu alafu Shemu ameenda labda. Ndio wako na kiwaru, Shemu ameenda. Rita. Sina Pastor Rita. Hata wewe uko miongoni mwao. Nimekupea kazi, simamia hapa. Wakikutaka wakupata hapa. Pastor Victor hapa. Kuja kidogo. Nakumbuka happy birthday yako ni lini? Rudi, rudi, rudi pale. Sasa to be in the right place. Mahali panapofaa. Mungu anaambia Ibrahim, enda mahali penye nitakuonyesha. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yetomi bwe. Ndi munanda Anglikana. Kwa Mwami Yesu yetomi ukenya bole yetomi bwe muonia. Yes. Mimi napenda sana Anglican. Acha nitoke. The chosen place. The chosen place. Mahali penye unatakana ujue. To recognize that place lazima ukuwe na roho ya utambuzi. Aha. Nisingetambua mahali hapa ndio penye Mungu alitaka kunipanda, singefika Kisii, singefika Nairobi, singefika Dudi, singefika Mayoni, singefika Lusui, singejulikana Amerika, singefika kwa boma fulani. Kama ningeenda mahali penye Mungu hakuchagua, singefika mahali penye nimefika, singejuana na Mwalimu Membo, singejuana na Daniel Angote, singejuana na ndugu kutoka Mbale. Lakini kwa sababu nilitembea, macho yangu yalikuwa yanaangalia mahali penye Mungu amechagua. Shall I remind you something? Nilikuwa nimenunua hata ploti Luanda ya kanisa. Tulikuwa tumefanya mchango, ploti imepatikana. Lakini niling'olewa kimadharau madharau. Nikatupwa chini ya miti ya matunda inaitwa Yerusalemu. Nikaachwa na Mzee Otieno na Cornelius. Wow! Leo nataka niongee kuhusu mahali penye pamechaguliwa. Wow, thank you Boniface. Sasa mmeanza kutoka kwa Uarusi, sasa mmekuja kwa Ukristo kidogo. Haleluya! Mahali palipochaguliwa. Ibrahim akaanza safari na akatembea siku tatu. Na siku tatu akakuwa ako na wafanyikazi. Na Biblia inasema baada ya siku tatu akainua kichwa chake, akaona mahali kama bado ako mbali. Ambia jirani yako, inua macho, inua. Ninaamini Shem Alipokuwa kwa pikipiki yake sijui, alipokuwa kwa kibanda chake sijui, alipokuwa anauza malimali sijui, ili aone Elizabeth aliinua. Angeangalia chini hivi angemuona. Ambia jirani yako inua macho. Hata kama sihubiri kuhusu ndoa bado nitawachanganya ndani. Mix and match. Ukiinua macho utaona mahali penye Mungu anataka. Ibrahim lifted his eyes na akaona mahali. Na alipoona mahali chenye alifanya kinanipendeza. Aliambia wafanyikazi, bakini hapa. Kuna watu nataka tuachane nao kwa maisha. Wale watu wa masengenyo, wale watu wa wivu, wale watu wa chuki, wale watu wa udako, wale watu ambao hatutaki, wale watu ambao wanaongea vibaya, wale watu ambao watuungi mkono, wale watu ambao watu waambia baki, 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 baki. I've seen a place. I've seen the venue. I've seen the location. Nimeona mahali baki. Woo. Ukiendelea kutembea nao watakuzuia kwenda penye unaenda. Kuna watu lazima tuachane nao. Watu wenye hawana faida yote kwa maisha, watu ambao watafanya ulie siku zote, watu ambao watakuletea hasara kwa maisha. Achana na hao watu jamani. Ambia watu wawili achana nao. Ambia watu wawili achana nao. Ambia achana nao. Wanasumbua maisha yako bure, wanaleta uchungu bure, wanakumbusha mambo bure, wanakuletea fitina bure, wanaumiza roho yako bure, wamekupandisha presha bure, wanataka ukufe mapema bure. Achana nao. Ya, nikihubiri hivyo watu hawanipendi, lakini lazima tuachane na watu fulani. Kuna watu niliachana nao, nilikuwa natembea nao, kumbe wananiumauma. Walikuwa wananifuata, kumbe wananichongea. Walikuwa wanatembea nami, kumbe wanataka kuniua. Walikuwa wanatembea nami, kumbe wanatafuta maneno ili nisonge ndio wewe unijue. Niliachana nao. Akaambia wafanyikazi, nyinyi baki hapa. It's a deal of two people, mimi na mwanangu. Ili kuambia mtu this is my son, lazima unamaanisha mambo mengi. Ili uonyeshe mtu mtoto wako, inamaanisha mambo mengi. Inamaanisha this is my future, this is a carrier of my name, this is somebody who will prosper on my behalf. He means a lot to my life. Na kabaki na mwanawe Isaka. This is partnership. Nataka Mungu akupee ushikamanifu ulio mkamilifu. Somebody will come into your life wenye mtashikana na yeye na mtasonga mbali. Ninaamini kwa maisha ya Shem. Shem angenunua kitambaa, Shem angenunua sufuria, Shem angenunua kitu fulani kama hajapatana na Elizabeth. Shem hajui rangi, Shem hajui harufu nzuri, Shem hajui viungo vya kupika. Lazima apatane na mtu wenye wataweka maono pamoja. May God bring somebody into your life. Mungu alete mtu kwa maisha yako mwenye atapeleka ndoto yako itimie. If only you met somebody, ungefika kwa ofisi nzuri. Kama ungepata mtu wa kuelekeza, hiyo chance haingekupita. Ninaleta malaika Mungu kwa maisha yako mwenye mtasaidiana kutembea mkienda mahali penye panahitajika. Somebody is coming in your life. Nasema mtu anakuja kwa maisha yako. Hiyo kesi, kuna mtu anakuja kukusaidia. Nasema hiyo shamba, kuna mtu atakuja kukutetea. Nasema kuna mtu anakuja kwa maisha yako. Tunaachana na wale wenye wafai, lakini tunashikana na wale wenye wanafaa. Wenye walitaka biashara ianguke tunawaacha, na kuna mtu anakuja kuinua hiyo biashara. Kama unaamini, mshangilie Bwana. Sikupati vizuri. Achana na simu. Praise Jesus. Hiyo ni simu ya pesa ngapi? Mimi niko na simu ililetwa na ndege. Achana na simu, nimeshika gita. Nikihubiri wewe chezesha gita. Mambo Samuel. Hiyo simu yako inatoshana na hii yangu. Hii niletewa na mzee Jakuya, alipanda ndege atuletea hapa kwa kesha. Achana na simu.
Ama kupanda ndege akaniletea simu. Mnakumbuka miaka kadhaa imepita. Ha? Sasa hii itatoshana yenye alinunua Rwanda hii, sasa ameshika tu. Acha turudi kwa injili kidogo. Praise Jesus. Mimi nilikuwa nafikiria nitahubiri akifanyia mtu ndurunduru, sasa ako kwa simu. Tukako lazima hivi. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Wow. Kuna mtu atakuja kwa maisha yako mwenye atakufikishia maono yako yatimie. Ungekutana mtu mzuri angekusaidia, ungekutana mtu mzuri ungeinuka, ungekutana mtu mzuri ungenunua bei nzuri, ungekutana mtu mzuri ungefika mbali. Ninaita mara tatu nikisema 1 2 3, mara ya tatu kuna mtu atakuja kwa maisha yako. 1 2 3. Bwana alete mtu kwa maisha yako. Mungu atengeneze mtu kwa maisha yako. Mungu ainue mtu kwa maisha yako. Mungu alete mtu kwa jamii yako. Mungu alete mtu kwa familia yako. There's a time I preached nikasema, if God wants to elevate you, He'll introduce somebody in your life. And even the devil, if he wants to make you fail, he will bring also somebody into your life. Kuna watu tunawatoa kwa maisha yetu na kuna watu tunawakaribisha kwa maisha yetu. Huenda huyu mtu hatakuwa familia yenu, huenda huyu mtu atakuwa rafiki tu, kwa sababu adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Mungu anakutanisha na mtu mwenye ataongea vizuri kwa ofisi na wewe upokelewe. Mungu analeta mtu mwenye atakuunganisha vizuri. Somebody is coming. Ambia watu wawili, mtu anakuja, mtu anakuja, mtu anakuja kwa maisha yangu, mtu anakuja kwa maisha yangu, mtu anakuja kwa huduma yangu, mtu anakuja kwa watoto wangu, mtu anakuja kwa hiyo biashara, mtu anakuja, mtu anakuja, mtu anakuja, mtu anakuja, mtu anakuja. Haleluya! Wow. Wakatembea wakafika mahali, na walipobaki wawili, mtoto akaanza kumuuliza dadi, kuni ziko, moto iko, kisu iko, lakini hakuna kondoo. Na Ibrahim anajua vizuri huyu kijana mwenye amebeba kuni, yeye ndiye anaenda kuchomwa, na niliambiwa nitakuwa baba ya mataifa, na hii yenyewe yenye nilikuwa nayo ndio, oh my God, naenda kuichoma. Na Biblia inasema wakatembea wakafika mahali penye aliona. Alipoona mahali, I'm bringing this argument kwa sababu Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria kisimani, akamwambia nipe maji ninywe. Mwanamke Msamaria alimwambia siwezi kupea maji, sisi na Wasamaria hatupatani. Na Yesu akamwambia ungejua ni nani akuongeleshaye, ungemwomba kupe maji ya uzima. Am I talking to somebody? Akamwambia ungemwomba akupe maji ya uzima. Mwanamke akamuuliza, kwani wewe umeshinda babu yetu Ibrahim mwenye alichimba hiki kisima? Na Yesu akamwambia, sikia, saa inakuja, nyinyi mnaabudu kwa milima na sisi tunaabudu Yerusalemu, lakini saa inakuja watakaoabudu Bwana watamwabudu kwa roho na ukweli. Hatutamwabudu kwa milima, hatutamwabudu Yerusalemu, hatusemi Jordan ndiye anapatikana tu, lakini kuna mahali kwa ulimwengu wa roho. There is a place in spiritual realm. I'm missing some people here. Laiti mwalimu Kombo angekuwa kwa laiti mwalimu Kombo angeenda kusahihisha, laiti mama Sembo angekuwa kwa laini ya watu wenye wamejifinya finya hawa, yani wanakaa kiharusi harusi. Unono msangi, unono msangi, unono mwalimu abana bangi, unono msangi, unono msangi, unono msangi, unono msangi, unono msangi. Jack ane wakuleka chopi wa kena kulomba kwa chamula hivi. Unono msangi, unono msangi. Sasa sinyosha ngilatasha fana bibi harusi dadi.
Unono musangi, unono musangi, unono musangi. Abana bacheni bange. Unono musangi, unono musangi. Ulano musangi. Sasa mulamu ni barusi kwenye shangilia da. Unaona basai. Yeah. Hallelujah. Wow. Bwana Yesu asifiwe. There is a place in spiritual realm. Kuna mahali kwa ulimwengu wa roho. Ukifika mahali hapo mlango wako utafunguka. There is a place in spiritual realm. My viewers, I know you're viewing me from Qatar, from who are connected now? Who are connected?
Saudi Arabia, Saudi Arabia, Lebanon, United States, UK, and South Africa.
Saudi Arabia connected? They are watching me live now. I want to tell you people, there is a place in the spiritual realm. Kuna mahali kwa ulimwengu wa roho. Ukifika hapo milango inafunguka. Ukifika hapo maombi yako inajibiwa. Kuna mahali kwa ulimwengu wa roho. Yesu ana cancel statement, anawaambia, time is coming, we will not worship in Jerusalem, neither shall we worship in mountains, but we shall worship God in spirit and tutamwabudu Bwana kwa roho na kwa ukweli. Not a place. Woo! Hallelujah. So there is a place in that spiritual realm. Kuna mahali kwa ulimwengu wa kiroho. Ukiniletea mgonjwa, lazima nifike mahali kwa ulimwengu wa kiroho, nichukue maisha yake nimrudishie. Ukiniletea maskini, kuna pesa zake kwa ulimwengu wa kiroho. Nikifika mahali kwa ulimwengu wa kiroho, nachukua pesa zake namrudishie. There is a place, somebody. There is a place. Hallelujah. To prove this, how many destinations did you go? Ulienda hatima ngapi kwenda kusaidiwa na hukusaidika? Ulitembea wapi na wapi na hukusaidika? Lakini ulipofika mahali, maana hapa ni mahali. Nasema Jordan ni mahali. Unasema oh my God, Jordan ni mahali. Nasema Jordan ni mahali. Jordan ni mahali. Wewe. Omea. Olaba nosili mwitu mwi Church of God. Khane sokhola harusi tabia. Wewe. Hey! Kuna mahali ukifika kitu kinatendeka. Kuna mahali ukifika milango inafunguka. Kuna mahali ukifika neema inakushukia. Kuna mahali ukifika muujiza inafanyika. Kuna mahali ukifika, nasema kuna mahali ukifika, nasema kuna mahali ukifika, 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 kuna mahali ukifika. Kuna mahali ukifika watu wanapona. Kuna mahali ukifika maisha yanafunguliwa. Kuna mahali ukifika unanunua mashamba. Kuna mahali ukifika maisha inabadilika. Kuna mahali ukifika watoto wanapona. Kuna mahali ukifika harusi unafanya. Kuna mahali ukifika sumu inaisha. Kuna mahali ukifika. Jesus. Let me tell you, this place is known. Wengine wanasema niko na majini, lakini ni mahali. Kuna mtu aliambiwa ukienda Jordan utapata msaada, maana ni mahali. Na leo umefika mahali. Mwenye ako chini ya sauti yangu, umefika mahali. Wakati Ibrahim alifika mahali, wakati Ibrahim alifika mahali, wakati Ibrahim alifika.
Msaada wako utaonekana. Kama hapa si mahali pako, kuna mahali penye Mungu anatakana kuonyesha. Na nilisema vizuri, lazima ukuwe na roho ya utambuzi, kwa sababu God has not given details. He hasn't spoken of a mountain. He hasn't shown you of features. You have to get a discerning spirit to know the exact place. You've been in many destinations, and if God opens your eyes, na ujue kwamba this is the place. Oh my God. Kesho nitahubiri mpaka nipige mabako hapa. Wacha nikae kiharusi harusi leo. Wacha nirudi chini. Wacha nirudi chini jamani. Maana kuna watu wamekuja hapa wanataka kutega. Mimi ni fire. Kuna watu wamekuja hapa na nia mbaya. Mimi ni fire. Kuna wengine wamekuja kuchunguza. Mimi ni fire. Usinijaribu nani. Ninaweza kukurarua. Ninaweza kutoa nguo wewe. Naweza kata hiyo ilizi yako. Naweza toa hiyo nyoka yako. Mimi si mchezo, mimi ni moto. Mimi ni moto, mimi ni moto. Mimi ni moto, mimi ni moto. Kifata. Unataka kuona hawa kwa harusi enefwana mbwene. Akanisa kabola kafwana mbwene. To me this is a glory. Ndalamilisi hasi musala. Nyasaye ambesha kaemba kano. Nekata nocha esaino omulyango kwanje esayo yosi kunyala kwikukha. Ne Nyasaye nakingula inyumba yokuchenyana. Ni Nyasaye okhola ko kuchenya. Sitaki niingie hapa. Sitaki niingie kwa unabii. Sitaki niingie kwa deliverance. Nataka nikae kiharusi kidogo. Lakini neno la Mungu linasema, wakati Ibrahim alifika mahali na akajua hapa ndio mahali, akachukua kuni, akatengeneza madhabahu, akachukua mtoto wake, akamfunga miguu na mikono. Ninaona Kristo alipofungwa kwa msalaba, akagongwa na misumari. Hivyo ndivyo Isaka alifanywa. Kuna kitu Mungu anatuonyesha. Wakati Isaka alifungwa, Biblia inasema Ibrahim akachukua kisu, akataka kurarua mtoto, na sauti ikasema, Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim. Nasema Ibrahim. Na akasema Ibrahim, sasa ninajua. Sasa ninajua unanipenda. Sasa ninajua unanipenda. Na huwezi nizuilia mwanao. Usiumize mtoto wako. Kuna watu hapa wanapenda vitu vya Mungu na hawapendi Mungu. Ni kama mwana mpotevu alipenda mali ya baba yake na hakupenda baba yake. Alipopewa mali zake akamaliza kwa anasa. Kuna watu wako hapa kwa sababu walipona. Kuna watu wako hapa kwa sababu apostle atawasaidia. Nataka niwaambie, tumpende Mungu kuliko vitu vyenye anatupea. Tumpende Mungu kuliko vitu vyenye anatufanyia. Tumpende Mungu tu kuliko vitu vyenye anatutendea. Tumpende Mungu kuliko vitu vyenye alitupea. Apeanaye akuje wa kwanza. Mungu anayepeana akuwe wa kwanza. Usisahau kuhudumu vile ulikuwa unahudumu. Kuna watu vile wamevalishana pete vile mmevalishana, wanaanza kukaa staili yenu. Saa hii mnashangaza. Wewe simama. Simama nyinyi wawili. Wewe simama. Kuja. Kuja na bibi yako. Haraka. Simama na bibi. Wewe simama, bwana harusi relation yako. Wewe simama na bibi yako. Wewe kuja. Simama na bibi yako. Haraka. Wewe simama. Kuja na bibi yako. Haraka. Songa huko. Huyu ni bibi yako, acha kuogopa. Wewe funika mdomo. Funika mdomo.
Simama. Wewe simama. Mimi sitaki mchezo tena, nitachukua fimbo saa hii. Napiga wanawake kama biashara. Na wararua saa hii. Wewe shika hii maji kwa niaba ya Kombo. Simama, simama kama Kombo. Shika.
Hata Apostle ako online.
Eh?
Kombo ako online.
Kombo uko online, wewe bado mtihani. Ako Mangu High School, ako Mangu High School. Kombo bibi, shika. Kuja. Kombo, ona bibi yako. Wewe ndio huyu Kombo, wewe ndio uko kwa hii maji. Hawa Mungu amewajalia wamefanya harusi. Huyu hakuwa na pesa. Huyu hakuwa na pesa. Huyu hakuwa na pesa. Huyu hakuwa na pesa. Mungu ndiye alifungua milango. Hata kama walifanya, hata kama walitoa pesa zao kidogo, lakini Mungu ndiye aliwafungulia. Na kama Mungu aliwafungulia, msifike mahali sasa mnaanza kujifanya mko expensive. Mtu akitaka msaidie, mumsaidie. Kwa sababu niliona penye mlitoka. Nisikia ati ukitaka nikusimamia harusi unipe 5,000. Wewe ulilipa mwenye alikusimamia pesa ngapi? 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 Na wewe umelipa mwenye amekusimamia pesa ngapi? Nikupate watu wanataka msaada alafu naanza kuambia manye sendo mtinyo sana kunyoleka. Nwenya kusinjile. Kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini. Kuna kitu najaribu kusema hapa leo. Hey! Kuna kitu najaribu kuongea. Kuna kitu najaribu kuongea. Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu. Na usije ukajifanya kana kwamba ni kwa uwezo wako. Ibrahimu, usiwe mtoto. The giver comes first. Mpende Mungu nyinyi wenye nilisimamisha. Msianze kuringa na hizo chuma zenye ziko kwa mikono. After all, what is a ring? What is a ring? It's just a metal. Ai, hata siku yenye utakufa tutakutoa. Ama hatutakutoa? What is it? Hii chuma. What is it? Sasa usianze kujifanya harusi ni kama ndio kila kitu. Sasa saa hii Pastor Shem, sasa kuji mikutano, sasa ndio anataka kujua kwenda kutafuta kazi alishe Elizabeth. Soma maswanja ya harusi. Hey nyako nyumba indai. Soma sasa mwikana sina njijeta. Nilimkana ndio chilo kwa harusi. You should give the giver first priority. First priority. The giver comes first. The giver comes first. The giver comes first. Don't give your wedding first priority. The giver comes first. Kama ni kuomba inatakana wenye nimesimamisha muombe kuliko vile mlikuwa mnaomba. Kama ni kufanya ibada na mikutano inatakana muifanye kuliko vile mlikuwa mnafanya. Kwa sababu yuko Mungu mbinguni mwenye alifanya ukafanya harusi, mwenye alifanya ukajenga, mwenye alifanya ukasoma. Tafuta watu wawili waambie mpeanaji anakuja wa kwanza. Haleluya! Kuna watu ati kwa nini hawajakuja kanisa leo? Apostle haujui nilianza biashara. Nilianza biashara ikuzuie kuja kanisa. Ni nani alikupea biashara? Si uende kwake jamani. Apostle, umejua siwezi kuja kanisa. Kwa nini? Niko na pikipiki ya loan. Sasa nisipoenda kazi siwezi lipa pikipiki. Ni nani alikupea pikipiki wewe? Apostle, siwezi kuja ibada leo. Nilikuwa na kazi nyingi kwa nyumba, kuosha, kupaka rangi na kuweka fanicha mpya. Ndio maana sikuja kanisa. Wewe ni nani alikupea hiyo nyumba? Mpeanaji anakuja wa kwanza jamani. Kwa hivyo Ibrahim alijua umuhimu wa mpeanaji. Akasema nitampea Mungu kwanza. Kama ni Mungu alinipea nitaenda kwake kwanza. Hata kama itakuwa ni chungu nitaenda kwake kwanza. Nitasikia maneno yake sababu ya ni Mungu tabela Kwa wengine. Wengine watasema unaona hasindisie cha muno mukasi no musacha ibe no musacha muno chotira maji kechupa. Oh my. Praise Jesus. Wow. Niendelee kidogo. Si ni harusi tunachelewa kula keki. Wakati Ibrahim alifika mahali pale palipoonyeshwa, alipopaona akiwa mbali, mwendo wa siku 3 akaona mahali, na alipofika mahali akaweka mtoto kwa madhabahu, akataka kuchinja, na Mungu akamkataza. Na sauti inasema kwamba angalia nyuma, kuna kondoo ameshikwa. Mama Purity, oh my God, usitafute kondoo, sababu ukifika mahali pazuri kondoo inakungojea. Yeah. Kama angeenda kwa mlima ingine hangepata kondoo na ingemlazimu auwe mtoto wake. I'm not preaching. I know I'm not preaching to some. If he could not go to the right place, angeua mtoto wake, kwa sababu in the right place there lies a provision of a ram. Kondoo ako mahali pazuri, mahali panapofaa. Ukifika mahali panapofaa, utapata kondoo ameshikwa pembe. Na kwa nini kondoo ameshikwa pembe? Akiachwa tange tange hautampata. Mungu ananiambia nikwambie, kondoo yako imeshikwa mahali. English brings better. Your ram is tied in the thicket. Oh my God. Your ram is tied up in thickets. Imeshikwa kati ya miba. Your ram is tied. Kuna baraka yako imefungwa kwa miba. Lengo la kufungwa isitange tange. Kuna mtu hapa akitoka leo atapata kondoo yake inamngojea. Kondoo inakungojea. Kondoo inakungojea. Hautaua mtoto wako. Kondoo inakungojea. Umeteseka siku nyingi, kondoo anakungojea. Umetukanwa sana, kondoo anakungojea. Kondoo inaweza kuwa amani, kondoo inaweza kuwa ndoa, kondoo inaweza kuwa kazi, kondoo inaweza kuwa ujenzi. Kondoo anakungojea. Kondoo inaweza kuwa biashara. Ukifika mahali pazuri, Jordan mahali pazuri, ukifika mahali pazuri, kondoo anakungojea. Hautaua mtoto wako, maisha yako haitaisha, jamii yako haitabomoka. Kondoo anakungojea. Nasema kondoo anakungojea. Nasema kondoo anakungojea. Sijui naongea na nani? Kondoo anakungojea. Ameshikwa kwa miba, anakungojea. Kondoo anakungojea. Umelia siku nyingi, kondoo anakungojea. Umedharauliwa muda mrefu, kondoo anakungojea. Umesukumwa na watu wengi, ukifika mahali pazuri, kondoo anakungojea. As I wind up, Pastor Victor, as I wind up, my son Victor, as I wind up my message, there is gravity in the place. That's why Abraham hasemi ati Mungu aitwe Yehova Yire. Yehova Mungu hasiitwe Yehova Yire. Lakini Abraham is naming the place, not God. Jehovah Jireh, a place. He is naming the place Jehovah Jireh, which means God provides. I want to speak to somebody mwenye hana chochote. God is a provider, a provider of peace, a provider of wealth, a provider of business. Mungu ndiye mpeanaji. Ambia watu wawili, Mungu ndiye mpeanaji. Yeah. Mungu ndiye mpeanaji. Mungu ndiye Atakupea shamba, atakupea pesa. Unataka nini? Atakupea biashara. Unataka nini mwanangu? God provides. So this place, the right place, is Jehovah Jireh. For in the mountain of God it shall be found. Kwa mlima wa Bwana itapatikana. Kwa mlima wa Bwana itapatikana. Mahali panapostahili itapatikana. Mahali panapofaa itapatikana. Mahali penye panastahili. Ukifika mahali pazuri utapata. Shem alifika mahali pazuri akapata. Nimeona umebebwa na magari mazito mazito yenye hata babu yako hajawahi nunua, kwa sababu kwa mlima wa Bwana magari mazito. Ngoja. Hadi nimetoa fani yangu kwa madhabahu yangu nikuwekee kupepete, kwa sababu kwa mlima wa Bwana. Hadi bibi harusi ameshika maua nzuri yenye hata mama yake angemnunulia akiwa mtoto, lakini kwa mlima wa Bwana hadi sura zao zinaonekana UK, hadi watu wanaongea wakiwa Nairobi, hii vitu yenye hawange afford, lakini kwa sababu ya mlima wa Bwana. Kuna mtu anaweza shangilia mlima wa Bwana. Yes, my God. Yes, my Jesus. In the right place it shall be found. Mahali pazuri itapatikana. So my message today, as I wind up, sijapeana uzito kwa kondoo ama mtoto ama nini, lakini mahali. Angefika mahali pabaya, angeua mtoto wake. Lakini alifika mahali penye aliambiwa ukitoka nitakuonyesha mahali. Na Mungu ili amuonyeshe, lazima kuwe na roho ya kutambua hapa ndio mahali pazuri. Sijui wewe unasemaje kuhusu hapa. Ukijua ni mahali penye Bwana alikutuma, pata chenye unataka, kutana na chenye unataka, pokea chenye unataka, fika penye unataka, tembea chenye unataka, ona chenye unataka, kwa sababu kwa mahali pa Bwana itapatikana. Mahali pa Bwana itapatikana. Mahali itapatikana. Mahali panapofaa itapatikana. Hallelujah! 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 Boniface, pea jirani yako hii maji. Pea jirani yako mkono. Pea Boniface, pea baba huyo. Pea hiyo baba hiyo maji. Sasa watoto wako huko. Nasema ukifika mahali penye Mungu alitaka utapata. Ulienda kwa waganga hukupata, lakini kama ulifika hapa ukapata. Sikuja hapa mwenyewe kwa sababu Mungu alinionyesha hapo itapatikana. Walionisikia, Bwana wabariki. Na utukufu mrudie Mungu. Haya, inuke namna hii tafadhali ishara. Nawapenda sana, maana leo ishara zitatendeka. Ambia watu watano, itapatikana, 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 itapatikana. Haleluya. Haleluya. Nataka tuendelee na harusi, wavalishwe maua, wapewe zawadi, waongee, wakule keki. Mimi ni